Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waandishi ambao mmefika kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kanda hii ya Mashariki. Maonyesho yamefana na lakini wapongeze kwamba mmekuja kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuona namna gani tumefanya na tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Mwaka huu tumejitahidi kwa kiwango kikubwa na nimpongeze mkurugenzi, nipongeze timu yake nzima ambao wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya vipando, lakini katika maandalizi ya banda letu yameendelea kuboreka kulingana na mwaka jana na miaka mingine iliyopita. Hivyo tuna kila sababu ya kujivunia na sioni sababu kwa nini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mwaka huu tusiibuke washindi, kwa maana tumejitahidi kwa kiwango kikubwa. Lakini sababu kubwa ni kwamba kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambao ameitoa kwamba sisi halmashauri lazima tuelimishe watu wetu juu ya kilimo. Lakini sasa kama kwa jiji la Dar es Salaam kilimo cha mboga mboga, lakini masuala ya usindikaji, kwa sababu kwa wana Ilala asilimia kubwa ni wafanyabiashara. Hivyo tunaendelea kuona namna gani ya kuwasaidia kwenye usindikaji. Ndio maana ukienda kwenye mabanda yetu ya ndani unaona namna gani watu mbalimbali, vikundi mbalimbali ambao vimekopeshwa kwenye ile asilimia 50 walivyoweza kusindika. Lakini pia umekuja kuona nje namna gani vikundi mbalimbali ambavyo vimeonyesha vipando, lakini wataalamu wetu namna gani wanaonyesha kwamba hata mijini, hata kwenye magorofa pia tunaweza tukapanda. Unaona mboga za majani ambazo zimeweza kupandwa kwenye gunia ambalo lina uzalishaji mkubwa. Lakini tumeona namna gani viazi lishe, Mheshimiwa Rais amesisitiza sana matumizi ya lishe. Umeona viazi lishe ambavyo vinaweza vikapandwa kwenye mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari. Lakini umeona namna gani magunia yanaweza kutumika kupanda mboga. Kwa maana namna hii tunaweza tukapanda mboga katika mashule yetu. Na ukumbuke pia tunao mpango wa kuhakikisha kwamba kila shuleni inapofika mchana watoto wanakula chakula, lakini wanapata uji ili kuweza kuwapa lishe na nguvu na afya njema kwenye masomo. Hivyo jitihada hizi ambazo zimeonekana ni kwamba ni namna gani sisi tunakwenda kufanya. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kuhakikisha anakuza kilimo. Umeona katika ziara zake mbalimbali, kati ya mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafuatilia na kuyasisitiza ni kwenye eneo la kilimo. Lakini ukiona masuala ya ushuru, masuala ya nini, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sisi tuendelee kuhakikisha kwamba Wanailala tutaendelea kuwahudumia hata majumbani, hata tuliokuwa magorofani, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata lishe bora. Lakini pia umeona namna gani tunavyozingatia lishe. Lishe hii tunazingatia, na nimetoa maagizo hapa kwenye masoko yetu yote tuhakikishe ile mfumo wa chakula bora kiwekwa katika maeneo ya kuingilia kwenye masoko yetu, ili watu wanapokwenda kununua mahitaji ya vitu sokoni waweze kujifunza namna gani ya kubalance diet zao. Kuliko saizi ndugu zangu unakuta kama hapa rafiki yangu michuzi, unaweza kukuta unapiga tu msosi, lakini ukienda sokoni ukikuta kuna utaratibu, then unaweza ukajua nini niende nikanunue huko sokoni. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru na tuweke jitihada pia. Lakini nitumie wito kwa nafasi hii ambayo mmenipa, ni waombe wananchi wote wa mkoa wa Morogoro wanaotoka mikoa ya Mashariki na wageni wote waweze kuja kutembelea banda letu la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, waweze kujifunza namna gani wanavyojiimarisha kwenye kilimo, lakini pia namna gani ya kupima udongo kabla ya kuanza kilimo au uoteshaji wa majani, uoteshaji wa shughuli mbalimbali za kilimo, lakini masuala ya ufugaji na namna gani ya usindikaji. Hivyo niwaalike sana kuja kutembelea banda letu. Asante sana.